Nimpishe sasa Kenneth Bwire akuletea yaliyojiri katika habari mbalimbali za dunia.
Idara ya kusambaza chanjo dhidi ya virusi vya korona nchini Uganda imeamuru wafanyikazi wake wote na wanaoingia kwenye ofisi za serikali kuthibitisha kwamba wamepata chanjo kamili. Mtu yeyote ambaye hajapokea chanjo ametakiwa kuonyesha matokeo ya vipimo vilivyofanywa saa 72 kabla na kuonyesha kwamba hajaambukizwa virusi vya korona ndipo aruhusiwe kuingia. Mamlaka ya kusambaza dawa ya Uganda imesema kwamba hatua hiyo ni ya kuonyesha mfano mwema kwa taifa hilo kwa jumla. Kufikia sasa watu 580,000 wamepokea chanjo kamili nchini Uganda licha ya nchi hiyo kupokea dozi milioni 5.6 za chanjo ya korona. Waziri wa Afya Jane Ruth Aceng amesema kwamba idadi ndogo ya watu ambao wamepokea chanjo inatokana na chanjo hiyo kutofika sehemu zote za nchi pamoja na watu kuogopa kuchanjwa. Rais wa Ufaransa amefanya mazungumzo na mwenzake wa Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo katika ikulu ya Elysee wakati wanajeshi wa Guinea Bissau wakiripoti kwamba wamewatambua wanajeshi waliokuwa wamepanga kutekeleza mapinduzi dhidi ya rais huyo wa nchi hiyo ndogo ya Africa Magharibi. Mkuu wa jeshi la Guinea Bissau Jenerali Bigi Ntam amesema kwamba wametambua wanajeshi ambao wamekuwa wakiwashawishi wenzao na hata kuwapa pesa ili kutekeleza mapinduzi. Amesema kwamba baadhi ya wanajeshi walikataa kushawishiwa na kuripoti yaliyokuwa yanaendelea. Nchi hiyo ambayo ilikuwa koloni la Ureno imeshuhudia mapinduzi ya kijeshi mara nne tangu ipate uhuru mwaka 1974. Mapinduzi ya hivi karibuni yalitokea mwaka 2012. Rais wa Tunisia Kais Saied amesema kwamba atapiga marufuku pasipoti ya kidiplomasia ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Moncef Marzouki. Hii ni baada ya Marzouki kuitaka Ufaransa kuacha kuisaidia Tunisia chini ya uongozi wa rais wa sasa. Saied anakabiliwa na shinikizo kubwa la kimataifa hasa kutoka kwa viongozi wa nchi za Magharibi kutangaza maandalizi ya nchi hiyo kurejea kwa utawala wa kisheria. Rais wa sasa Kais Saied alijipatia madaraka makubwa serikalini mwishoni mwa mwezi Julai. Aliunda serikali Jumatatu wiki hii bila kutoa ishara yoyote ya kuondoka madarakani. Na maonyesho ya filamu kuhusu Africa maarufu kama FESPACO mjini Ouagadougou nchini Burkina Faso yataanza tena kufanyika kuanzia wikendi hii baada ya kuahirishwa kwa mwaka mzima kutokana na janga la virusi vya korona. Maonyesho hayo yamekuwa yakifanyika tangu mwaka 1969. Maonyesho ya mwaka huu yatahusisha filamu kutoka nchi 30 za Africa. Wataalamu wa filamu kutoka nchi mbalimbali za Africa na nchi nyinginezo wanatarajiwa kuwepo katika maonyesho hayo.